Bara Afrika, bara Asia na bara Ulaya ni sehemu zinazotawaliwa na mila na tamaduni mbalimbali zinazofanya nchi au miji fulani kujulikana zaidi ulimwenguni. Kenya mojawapo ya mataifa ya mashariki mwa Afrika inayojivunia mwambao wa pwani. Kwa muda sasa, hata hivyo, mila na tamaduni hizi haswa za Kiswahili zimekuwa zikisahaulika.
Vipi kama Wakenya twaweza kuzitumia turathi za Kiswahili katika kudumisha amani? Mfano, wakati wa michipuko yote ya kisiasa ilipotokea, ni sehemu pekee za Kiswahili ndio bado zilikuwa zina amani.
Mtihani mkubwa tulionao sisi ni turathi zetu za Kiswahili zapotea kwa kasi kubwa mno. Zapotea kama tulivyopata katika baadhi yaliyochangiwa katika kikao, ni kuwa watu wazima wetu wanapukutika kwa haraka sana, kwa maana wanakufa au wafa kwa haraka sana. Na tumeambiwa kuwa mtu mzima mmoja akifa ni library nzima hiyo ishakufa. Kwa hivyo tuna haja ya kurudi kwa watu wazima kwenda kupata nafasi ya kutukua kila walichonacho, ikiwezekana tukihifadhi.
Miaka 2000 mtawalia, teknolojia na uvumbuzi wa kisasa imefanya jamii ya Waswahili kujikokota na kujivuta kurudia mila na tamaduni za awali.
Kuna dharura ya kuwahifadhi haya mambo kwa njia ya kileo, mathalan iwe ni digital saving of the documents, ama kuhifadhi yale makala yote tulionayo, kisha kuweko na visual picha za kuhifadhi mambo ambayo yashapitwa, mathalan yashapita ama wakati sasa hayako tena. Ili tuweze kuyafufua na yahifadhike, itabidi kufanyiwe animation ama role plays ama kuweko na michezo mingine kama ya watoto, ile tuweze kuyateza tena, kuwafundisha watoto wayateze yahifadhike, ili tuweze kuhifadhi huu uswahili wetu.
Katika maisha ya sasa, Uswahili umefananishwa na watu wasioweza kufanya kazi ngumu na wanasifika sana kwa kuketi vibarazani na uvivu.
Kunatakikana warsha nyingine kama hizi ili hii suitafahamu, hii fikra mbovu iliyoingia ya chuki dhidi ya Mswahili, kwa njia ya ushawishi na ithbati, ushahidi, tuweze kumuonesha yote mwenye fikra kama hiyo kama ni fikra potofu na kwa karne ya 21 haifai.
Kuna vitu vya kimsingi vimekuwa vikifanyika, lakini kadri miaka inavyosonga hata shikamoo itasahaulika.
Waswahili wako na lugha yao ipo, lahaja tofauti, na ni watu wenye dasturi, tamaduni na ustaarabu ambao kama alivyokueleza ndugu yangu Mohamed Khamis ni zaidi ya miaka 2000.
Ile mamkuzi mema. Sisi huwa twamkuana mkubwa mdogo humwamkua mkubwa shikamoo, lakini tukiangalia siku hizi kila mmoja twamkuana lugha sawa sawa, yani twatumia sana assalamu alaikum ama good morning. Watoto wa siku hizi ukimwona mtoto ambaye yuko chekechea ukimwambia shikamoo hajui wafaa kuitikia vipi mamkuzi kama hayo.
Hafla hii imefanyika leo katika ukumbi wa Mama Ngina, huku shirika la Swahili Heritage likiwa katika mstari wa mbele wa kutaka kubadilisha sura hiyo.
Kwa hivyo tukaona kuna haja ya kubadilishana mawazo na kuweza kuweka mikakati ya kuendeleza mbele, ambao katika mikakati hiyo kwa ufupi tu ni kuwa hapa tulipokaa hii itakuwa ni library ya Kiswahili. Tufikiria pia kuweko na Swahili College kama ilivyotokea katika kikao chetu cha leo. Tuna haja ya kuweza kuwa na kitengo maalumu, taasisi za kuwekwa za kuweza kuhudumikia mambo yote ya tanzu zote hizi za Kiswahili. Na mwisho, tusikae tu Mombasa, lakini tuwe twasafiri. Kuna watu ambao wana elimu nyingi lakini hawawezi kutufikia sisi, tuwafikie wao, tuyatukue yale walionayo ili tuweze kuyahifadhi.
Ni watu ambao ndio waliokaribisha Uislamu na ndio waliokaribisha mengi ambayo sasa hivi Wakenya wanajivunia, ikiwemo elimu, uchumi, usafiri na kadhalika, vyote vilianzia hapa. Inawezaje kuwa liko embe na mwembe hakuna?
Leila Hamad, Pwani TV.